Karibu tena mtazamaji. Marehemu mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang anayezikwa leo kwa huzuni kubwa nyumbani kwao kijijini Kokwanyo, kaunti ya Homa Bay. Maelfu ya waombolezaji walihudhuria ibada ya mazishi wakitoa heshima zao za mwisho, huku wakisisitiza madai ya haki kufuatia kifo chake chenye utata akiwa mikononi mwa polisi. Mazishi haya yalifanyika siku moja tu baada ya waombolezaji wenye hasira kuichukua jeneza lake na kuandamana nalo hadi kituo cha polisi cha Mawego, mahali ambapo alikamatwa kwa mara ya mwisho kabla ya kukichoma kituo hicho moto. Polisi walikuwa tayari wamehama kwa hofu ya maandamano. Mazishi yanagubikwa na majonzi na vilio, huku familia, marafiki na viongozi wa haki za binadamu wakitoa rambirambi na kulaani ukimya wa mamlaka kuhusu kifo cha Ojwang. Wito wa kufanyika kwa uchunguzi huru ulisikika kila kona ya ibada hiyo, na wakazi wakaapa kutokukoma hadi waliohusika wawajibishwe. Kifo cha Ojwang sasa kimekuwa alama ya kitaifa ya kupinga ukatili wa polisi, na mazishi yake yameongeza shinikizo la kutaka mageuzi katika sekta ya usalama na haki nchini Kenya. Nikiripota Kifagio Media, asanti na karibu.
Kifagio Garbage Collectors inakuletea nafasi ya kuchafua mikono ili usafishe mtaa na ujitengenezee kipato. Tunasambaza stika zetu za matangazo na kila stika unayoshika ukiidunga kwa geti yoyote unapata shilingi 6 papo hapo baada ya kututumia picha ya stika hiyo ikiwa kwa gate kwa simu yetu. Na bado ikitokea tutapigiwa simu kutoka kwa hiyo gate uliyoweka stika yako, 50% ya malipo ya mwezi wa kwanza kutoka kwa mteja huyo ni yako moja kwa moja. Kila stika ina nambari ya kipekee, hivyo ni rahisi kujua ni nani alileta biashara hiyo. Hii ni nafasi ya kujitangaza, kusaidia usafi na kuingiza pesa safi. Jiunge na Kifagio Garbage Collection sasa. Toa jasho, pata fursa, jenga jina na usafishe future yako. Kifagio, tunatoa taka, tunatoa ajira.